Huyu hapa Fahyma, katikati kwa Rayvanny. Nani Rayvanny anastahili kuwa naye?
Usaliti bado unaendelea. Usaliti haujawahi kumwacha mtu salama hata siku moja. Ebana, leo ni siku ya Jumapili tarehe 27. Tumebakiza takriban siku moja kuumaliza mwezi huu wa pili na kuingia mwezi wa tatu ambao tunausubiria kwa hamu kubwa sana. Ebana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Ebana, leo nimekuletea trending kubwa sana ambayo inaendelea kwenye mitandao mikubwa mikubwa, kama vile Instagram, kama vile WhatsApp, kama vile YouTube, bila kusahau kwenye Twitter pia. Ebana, ni taarifa ambayo ni kile ambacho kinaendelea kati ya Juma Lokole pamoja na Rayvanny. Hii leo yameibuka mambo mapya tena ambayo yanamuhusu Paula Kajala kuhusishwa kuachana na Rayvanny. Bana, leo Juma Lokole ametufafanulia live kabisa. Tunajua hichi kitu kilianza pale ambapo Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham aliamua kuzungumzia mahusiano kati ya Rayvanny pamoja na Paula pamoja na Fahyvanny. Alizungumza, lakini tuliona ilikuwa ni tofauti sana mapokeo ambayo Rayvanny aliyapokea, na tuliona Rayvanny alitoa onyo kali sana ambalo lilienda moja kwa moja kwa Juma Lokole. Alikasirishwa na kitendo ambacho Juma Lokole alikifanya kwa kuwalinganisha kati ya Fahyma pamoja na Paula. Tuliona Rayvanny hakupendezwa na hicho kitendo hata kidogo, na tunaona pia alizungumza mambo mengi sana yanayomhusu Juma Lokole, na pia alisema sheria zitafuatwa, na pia adabu na hekima pia na kuheshimiana kwa watu kunatakiwa kufuatwa pia. Na Rayvanny pia aliweka wazi kabisa kwamba anamuheshimu sana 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 Juma Lokole, hajawahi kumvunjia heshima hata kidogo. Na tuliona kwenye hiyo interview bwana, kilichotokea hadi Rayvanny kukasirishwa ni pale ambapo Juma Lokole alimfananisha Paula pamoja na Rayvanny kwamba hawaendani, ama Paula pamoja na Fahyvanny ni watu pia ambao hawaendani kabisa. Yeye anaendana tu Rayvanny pamoja na Paula, na akazungumza mambo mengi sana. Tuliona ambapo Rayvanny alikasirishwa na kitendo hicho na kuamua kuongea kwamba waheshimiane kwa kile ambacho kinaendelea. Haya ni maisha wao yenyewe private, hayahusishwi na mtu yoyote. Tuliona vitu vingi sana ambavyo pia Rayvanny alivizungumza kuonyesha kwamba alikasirishwa sana, na tuliona pia Juma Lokole alimpigia kifua sana Paula kusema kwamba huyu anaendana zaidi kuwa na Rayvanny, achana na Fahyvanny, haendani hata kidogo. Ni kitendo ambacho alikasirishwa nacho Rayvanny na kuamua kufunguka live na kusema mambo yote. Lakini tumeona leo imekuwa tofauti kabisa pale ambapo mwanadada.